Kama sehemu ya juhudi za kuwarekebisha tabia wafungwa, gereza la Maralal limeanzisha kipindi cha masomo kuwapa maarifa wafungwa. Mpango huu unalenga hasa wakazi wa Samburu waliokosa fursa ya kwenda shuleni kabla ya kufungwa jela. Gereza hilo kwa sasa lina jumla ya wanafunzi 20 na walimu wawili. Hata hivyo, wafungwa hao hulazimika kusomea katika shule ya Chekechea iliyoko karibu kutokana na ukosefu wa darasa gerezani humo. Wanafunzi hao husoma wakati wa alasiri, ingawa walimu wanasema lugha ya mawasiliano ndiyo changamoto. Sarafina Kitar ambaye ni mmoja wa walimu amelazimika kuwafunza wafungwa hao kwa lugha ya Kiswahili ili kurahisisha mawasiliano.
Mimi hapa nimefungwa miaka 5. Nimesafi hiyo kifungo na ninaona nasaidika sasa kwa hii masomo. Juu sikuwa najua kuandika, kusoma. Sasa nimejua kusoma, nimejua kuandika.
Nilikuja kama sijui hata kuweka simu credit, nikipatia mtu aniwekee, mtu anajiwekea kwa simu. Mtoto akikuja na homework, sijui kuandika homework. Nikakuja hapa nikaanza kuandika mpaka nimejua. Hata sasa najua kuweka simu ama kupiga simu.
Mimi nafurahia hii masomo kwa sababu sasa wakati tayari kutoka hapa itakuwa kuhesabu pesa yangu bila kuita mtu akuje nihesabie hii pesa, na pengine naweza kusoma ikiwa na simu, naweza kutumia mtu message.
Having my learners here is a privilege as I can give it back to the society. It is quite a challenge as most of them, they don't know English or Kiswahili as they are from the rural areas. And sometimes you have to teach first Kiswahili ndio uweze kuwafunza basic literacy.
Walimu ambao tuko nao ni walimu hasa wa kujitolea. Mmoja ni wa kujitolea kabisa, lakini huyo mwingine pia ni wa kujitolea, lakini aliweza kuletwa hapa kama intern, ni mwanafunzi wa chuo kikuu, kwa hivyo ni mwanafunzi wa ndani. Mwaka kesho mapema Januari hivi atakuwa anaondoka. So ni matarajio yetu kwamba hata baada ya kuondoka tutakuja kupata mwalimu mwingine ambaye atakusaidia kuendesha hii program.